Hello, mambo vipi? Leo nitakwenda kuwafundisha namna ya ku apply ticket online, tiketi ya treni zetu mpya za mwendokasi. Ya kwa majina naitwa Eric Nzoa na utasubscribe kwenye YouTube yangu ya NZOWA MEDIA. Usiache kusubscribe hapo chini kwenye hicho kitufe. Basi moja kwa moja sitapoteza muda, nitaelekea kwenye namna ya kuelekeza. Nitabonyeza Google Chrome ambayo ndio search engine yetu, na kama ilivyo desturi ni kwamba tunajua hii link yetu ni SGR ticket.trc.co.tz. Ukisha click hiyo link hapo itakuleta kwenye huu uso hapa. Tofauti na huu, maana yake hujaingia kwenye linki sahihi. Kwa hiyo tutaanza na kwa mtumiaji wa kwanza kabisa ambaye hajawahi kusajiliwa, lazima utafikia kwenye hii hapa. Japo mimi nilishajisajili, ila leo nitatumia akaunti tofauti kwa ajili ya kuwaelekeza wale ambao hawajajisajili. Basi kitufe cha kwanza kama mnavyoona hapo kuna sales, one way, round journey, lakini sisi mara nyingi katika application za hii safari zetu waga ni za one way journey. Kwa hiyo tutatumia one way journey kusafiria, na tuna mteja mathalani mmoja, na yeye anatoka from labda Dar es Salaam kwenda Morogoro. Anatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Ehe, nafikiri nimeshaona hapo nimeselect, lakini leo nafikiri safari za asubuhi zimeshatupita, ya saa 12 pamoja na ya saa 3 imeshatupita. Sasa tunangoja safari ya saa 10 na saa 1 jioni siku ya leo tarehe 21. Basi tutaingia kwenye search, na tukishaingia kwenye search kuna safari ya saa 10 hadi saa 11 kwenda Morogoro, na kuna economy na business. Business kama mnavyoona, ukiona 00 hapo maana yake business zimejaa, zimebaki chache. Kwa hiyo mimi nitaomba nichukue tu mteja wa kawaida kabisa ambaye yule Mtanzania mwenye uwezo wake wa 13,000 nauli yetu tulizotoka nazo kwenye mabasi. Haya, tutaondoka saa 10 nauli ya kawaida. Ukitaka zile express zile ambazo hazishushi vituo vya kati, basi unabonyeza kwenye express hapo, safari ya saa 1 mpaka saa 2 usiku Morogoro. Na hapo bei zake ni tofauti kidogo. Bei ya express na bei ya ordinary ni tofauti. Ordinary ni hizi zetu za 13,000 kwa 21 business, lakini express ni 20,000 kwa 35. Kwa hiyo ni uwezo wako wewe tu na muda wako wa kutoka Dar na mishemishe zako unazozifanya. Ukifanikiwa basi, ukimaliza haraka basi ondoka saa 10 kama mimi. Haya, tunaondoka sasa. Niki next hapa haitanipeleka hatua yoyote mpaka nitakapoanza kusajili. Kwa hiyo kuna kusajili hapa, kuna kusign in. Mimi of course ningeweza kusign in kwa sababu tayari nina account. Kuna kusign up, yani kujiandikisha upya, lakini kuna continue as guest user. Sasa kuepusha pilika pilika nyingi sana, mimi ningeshauri utumie hiyo continue as guest user, kwa maana ya kwamba namba yako ya simu ndio itakayotumia message ya kwamba utatumia hii account kama guest user ili kusudi uendelee kupata huduma hizi za treni. Continue as a guest user itakuletea namba ya simu hapo, kwa hiyo utajaza namba yako ya simu. Kwa mfano hapa mimi natumia 712 837 418, maana ndio line iliyopo kwenye simu saizi ninayoitumia. Nikiituma maana yake ninasubiria ujumbe wa verification code, kwa maana ya kwamba ndo nimeanza kujisajili. Huu ujumbe umekuja hapa unasema kwamba verification code yako ni 801744. Kwa hiyo narudi naiweka hapa 801744. Nikishaiweka na submit. Nikisha submit maana yake nimejisajili kama guest user, yani maana yake nimeepuka ule mlolongo wa kusign up. Kama una uwezo una sign up, email yako itakaa humuhumu, namba yako ya NIDA itakaa humuhumu, yani kwa maana ya kujisajili. Lakini sasa guest user hii ni kwa sababu wewe hautakuwepo mara kwa mara kwenye hizi safari, lakini unaendelea tu kutumia kama mgeni. Kwa hiyo ili uweze kurahisisha au kufacilitate hiyo safari yako.
Kwa hiyo ningeshauri upite kwenye guest user, alafu baada ya hapo nafikiri sasa ndo utaendelea na safari yako. Utabonyeza kitufe cha next, iko nimekibonyeza kina load, kimenileta kwenye mabehewa. Haya, behewa ziko 14, kwa hiyo nitaanzia behewa 14 limejaa. Ukiona hizi ziko faint hapa, manake mabehewa hilo limejaa, limeshajaza watu. Unaenda behewa linalofuata hapa, behewa la 13. Unaona hizi siti za black ndo maana yake hazijajaa, unaweza ukaselect. Hizo zilizo faint maana yake zimejaa. Unaachana nalo, unasema bwana, mimi nataka siti ya dirishani, behewa lakini la katikati, maana haya mabehewa ya mwishoni yako mbali kidogo. Sasa nataka nikiingia tu pale station ile behewa la katikati ndio niweze kulipanda nisihangaike. Basi utaenda moja kwa moja utafikia behewa namba 7, nafikiri ndio la katikati. Nachagua siti ya dirishani, hizi za pembeni huku ndo za dirishani. Kwa hiyo nachagua labda namba 25. Alafu kwenye siti ya watatu watatu, au kama hutaki watatu watatu unataka huku kwenye wawili wawili, basi unarudi huku kwenye mstari. Unaona kuna mistari mitatu na mistari miwili. Hizo za pembeni ni za mistari mitatu, hizo za huku ni mistari miwili. Kwa hiyo nataka watu wengi wamekaba huku mkono wangu wa kulia, kwa hiyo natafuta ile ya wawili wawili mkono wa kulia ambayo haina shida. Nimeiselect hiyo hapo, nimefanikiwa. Sasa naanza kujaza kwa majina yangu. Jina langu naitwa Frankie Francis. Haya, passport number au identity number, manake hapo najaza namba yangu ya NIDA ambayo nimejisajili nayo. Hiyo hapo tayari mimi kwangu ilikuwepo, lakini upande wa email basi naandika Francis 39@gmail.com. Haya, nikisha select hiyo then naenda kwenye namba ya simu. Nafikiri hapa inanitaka namba ya simu, kwa hiyo naandika namba yangu ya simu. Labda kwa mfano kwa hapa hii ilikuwa imeshajisajili, naandika sasa ya kwangu ili kama ni ujumbe nitumie kwangu na nini, 712 800, hiyo hapo tayari. Mimi ni adult, sio mtoto, maana hapa kuna option ya adult na mtoto. Kama ni mtoto utaweka child, kama ni adult unaacha hiyo hiyo ili kusudi itaje bei halisi, kwa sababu bei ya mtu mzima kidogo inakuwa tofauti na bei ya mtoto. Bei ya mtu mzima ni nusu ya mtoto, inakuwa ni nusu ya bei ya mtu mzima. Kama kawaida, basi unaendelea hapo, utabonyeza kitufe cha next kwa maana ya 13,000. Nikibonyeza kitufe cha next itaniletea hapo Francis Francis, seat namba yako ni 74, bewa lako ni namba ile 7 tulio select kule. Kwa hiyo nita select payment hapo. Nikisha select payment na get control number. Nikiget control number manake hiyo inanionyesha kwamba itanitumia control number 13,000. Nilipia 13,000 kwa njia ya simu, kwa maana kama ni mtandao wangu mimi ni wa Tigo, kwa hiyo nyota 150 nyota alama nyota 150 alama nyota 01 alama ya reli inanipeleka namba 4 lipia bili. Nikishalipia bili manake na nenda malipo kwa serikali, naingiza control number, manake nitakuwa nimeshalipia. Kisha unaweka hela kwenye simu. Kwa hiyo nitaomba kwamba huu ujumbe nitumie kwenye mtandao wangu wa Tigo. Mtandao wangu wa Tigo utanitumia message. Kwa hiyo manake message inaweza ikaja moja kwa moja hapo. Umeona kama simu yako haikuwa offline na kwamba ingiza namba ya siri weka Tigo. Kwa hiyo kama kuna 13,000 kwenye simu yangu nikiingiza tu namba ya siri inanikata moja kwa moja. Manake hizo ni njia mbili ambazo unaweza ukatumia katika kulipia. Aidha kwa njia hii kutumia hivi weke namba ya siri unamalizana nao hapo hapo, lakini nyingine unaweza ukatumia ile ya kuingia kwa kawaida nyota 150 01 alama ya reli namba 4 lipia bili, namba 5 malipo kwa serikali, naingiza control number ambapo imenifikishia hapa. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwa sababu sisafiri, basi ujumbe huku TRC watakuwa wameshanitumia wa malipo. Kwa hiyo mambo yanaenda kama hivyo. Natumaini mmenufaika, mmefurahia video yangu. Basi tuungane katika video zijazo. Video ijayo nitatumaini nitafundisha namna ya ku apply kama ni raia wa kigeni au kama ni Mtanzania ambaye una familia na watoto. Asante.